Kwa hiyo Sulemani akamwita yule bwana mfalme wa Tiro kuja kujenga. Amejenga na kujenga na kujenga, lakini ndani yake ndiyo Lucifer anakaa. Ndiyo maana ya neno masonry linaanza tangu kwenye ujenzi. Sasa kwenye karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, kule Ulaya walianza kujenga makathedro, majengo ya makanisa. Unisikilize vizuri. Wakaanza kujenga makathedro, majengo ya makanisa. Walikuwa wanataka wayajenge marefu sana, lakini wakati ule walikuwa hawana nondo, hawana chuma, wanajenga majengo ya mawe. Wakaanza kujiuliza, ni nani atayajenga majengo yale? Kwa nini walikuwa wanawaza kujenga majengo marefu? Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Ni kwa sababu huyu bwana mfalme wa Tiro ndiye aliyejenga hekalu la mfalme Sulemani. Hekalu likajengwa, na baada ya hekalu hilo kuwa limekuja kubomolewa kwenye mwaka wa 70, hekalu lile lile kwenye karne ya kwanza lilikuwepo mwaka wa 70. Wakaanza kuliona wale wajenzi wa dunia hii, lakini bila kujua limejengwa na mfalme wa Tiro. Wakaanza kuliangalia, linapendeza. Sasa kwenye mwaka wa 70, baada ya Warumi kuwa wamebomoa hekalu la Yerusalemu na injili imeanza kupelekwa chini ya kanisa Katoliki na Ukatoliki wenyewe, sasa watu wakaanza kukopi lile jengo wapeleke na wao kujenga kwenye mataifa mbalimbali ya Ulaya. Ndiyo maana ukienda Ulaya majengo yote ya kanisa yanafanana, yana kadungu hapo juu na kamsalaba na ka kitu kama kamkuki kanakwenda juu hewani. Hizo ndizo kazi za Freemasonry. Na nitakwambia kwa usahihi sana, nitakwambia jinsi ambavyo Rome au Italy au Vatican ni sehemu mojawapo ya Freemason. Hili sio jambo la kubishana, maana hata ukiingia wewe mwenyewe kwenye internet ukasoma ukaandika Rome sehemu ya Freemason, taarifa hizo zitakupa, ni taarifa za wazi. Kwa sababu hiyo, kwa nini nalenga? Nalenga kuchimba sana. Silengi tu kuangusha mbuyu, nalenga kuchimba mpaka mbuyu mzizi unakoanzia, ili nidondoshe moja kwa moja. Kwa nini nakupa yote haya? Nakupa haya kwa sababu jeshi, Ufufuo na Uzima ni jeshi. Mwanajeshi anatakiwa kujua mwelekeo, mwanajeshi anatakiwa ajue silaha za adui zake, mwanajeshi anatakiwa awe na maarifa ya kutosha, ili tukianza kwenda tunakwenda wenyewe, tunachimba na kubomoa mpaka msingini. Kama unakataa kubomoka, jiandae, utabomoka mpaka msingini. Na sisi tunajenga ufalme wa Yesu usiobomoka. Mwamvuli juu. Haleluya. Shando koposa paratapa. Sasa kopi kaanza kwenye hilo, kopi kaanza kwenye hilo hekalu la Yerusalemu. Unaona, wakaanza kwenye karne ya kwanza. Sasa Ulaya wakaanza kujenga, lakini wakaanza kutafuta ni nani atakayetujengea jengo lile lile kama lililokuwa limejengwa la mfalme Sulemani. Wakaanza kutafuta jengo la mfalme Sulemani lilijengwa na nani? Wakafahamu kuna mfalme wa Tiro, kuna watu walikuwa wanakaa kwa mfalme wa Tiro. Wakaanza kuwatafuta watu ambao walilijenga ile jengo, ambaye huyo huyo mfalme wa Tiro kwenye Biblia ndiyo huyo huyo anaitwa Shetani. Unaweza ukamwona mtu mwili ni mtu, lakini ndani ni shetani. Akanena kama sura yake kama mwanakondoo, lakini akanena kama joka. Ndio maana tulijifunza kwa habari ya viumbe wa shetani, tulijifunza kwa habari ya maumbile hewa. Unaweza kumuona anaonekana ni mtu kabisa, anakula kama watu, anatembea kama watu, anavaa kama watu, anatawala kama mfalme wa Tiro, lakini ndani yake ni shetani, ni Lucifer, anajenga dunia hii. Sisi tunajua dunia imejengwa na mjenzi wa dunia hii, lakini sisi tumeambiwa na Yesu, ombeni ufalme wa Mungu uje. Na sisi hatuwezi kujenga ufalme wa Mungu juu ya ufalme wa shetani. Lazima tubomoe kwanza ufalme huu ili tuanze kujenga ufalme usioharibika. Haleluya. Shando kosakapa. We cannot build a kingdom upon a kingdom. It is impossible to build a holy kingdom on evil kingdom. One kingdom must be destroyed first. Ndiyo maana ya yale maneno Mungu ametuita kwa ajili ya kung'oa nini? Ufalme wa dunia.
Kwa ajili ya kubomoa nini ufalme wa dunia, kwa ajili ya kuhalatisha nini ufalme wa dunia, kwa ajili ya kujenga na kupanda ufalme wa Yesu Kristo. Kabla ufalme wa Yesu haujajengwa, lazima falme za dunia zibomoke mpaka msingini kwa jina la Yesu. Haleluya! Shatukusakaparabashupa. Sikiliza sauti ya Yesu. Sikiliza Roho wa Bwana anayokuambia leo. Sasa kwenye hiyo karne ya kwanza, sasa Roman Empire imechukua utawala wa dunia na imeanza kusambaza Ukatoliki duniani kote. Wakaanza kutafuta kwamba Ukatoliki utakapoingia Italy, tunataka tujenge jengo kama lililokuwa limejengwa Yerusalemu, lakini lilishabomoka. Nani wa kutujengea? Nani atujengee? Maana kipindi kile elimu ya maarchitect ya uchoraji ilikuwa haijaanza. Kulikuwa hakuna chuo cha uchoraji wala civil engineering, kulikuwa hakuna university. Watu walikuwa wanatafuta wale watu ambao wana uhusiano na ulimwengu wa rohoni, wanaweza kupokea mahesabu kutoka ulimwengu wa rohoni ya ujenzi. Sikiliza nikwambie, walikuwa wana uwezo wa kupokea mahesabu kutoka ulimwengu wa giza. Anapokea mahesabu ya dimension zote na michoro na anajenga. Nikupe mfano. Nuhu alikuwa hajasoma engineering, lakini alijenga meli. Watu leo wanabishana, huwezi kujenga meli ya mbao yenye urefu wa mita 200. Hakuna kitu kama hicho, inavunjika. Lakini ilikuwa juu kwenda juu si mita 50, ni ya mbao. Lakini Nuhu alikuwa kwenye ulimwengu wa roho, akapokea mahesabu na siri za ujenzi kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Akaambiwa jenga yenye mti wa mshita, uipake lami nje na lami ndani. Akapokea mahesabu na akajenga. Ndivyo ulivyo ulimwengu. Kwa hiyo wale watu wa zamani walikuwa ni watu ambao wanajenga mahekalu. Wakaanza kuwatafuta wale watu wajenzi wa mahekalu, watujengee kama la Mfalme Sulemani, linakwenda juu. Ndiyo maana majengo ya kanisa ukiliona unajua hilo ni la kanisa hilo, ukiangalia unajua la kanisa hilo, ukiangalia ni kanisa hilo. Kwa nini? Ni design ile ile iliyojengwa na mfalme wa Tiro, design ile ile inakaa vile vile. Ndiyo maana no wonder unaona leo ndani ya makanisa unakuta askofu mwanaume kamuoa askofu mwanaume mwenzake, alafu watu wanaanza kusema oh, unajua Waislamu wao ndio wanaruhusu mambo ya namna hiyo. Nenda Uingereza, askofu mwanaume amemuoa askofu mwanaume mwenzake, mwanaume na mwanaume wameoana. Utagundua ushetani unatenda kazi. Lakini sisi tutabomoa, iwe ni kanisani tutabomoa, iwe ni msikitini tutabomoa, iwe ni kwenye tempo tutabomoa. Tumepewa uwezo wa kuanza kazi na kumaliza kazi. Shando kosakapa. Sikilize vizuri, nakuja. Mwamvuri juu. Nataka kubomoa Freemason. Kila utakayenisikia leo hautababaishwa na Freemason tena, na nitaisambaratisha waziwazi mchana mchana wa saa 8 itasambaa, na baada ya hapo tutaitandika. Mheshimiwa Freemason tunakutandika, mbunge Freemason tunakutandika, mkurugenzi Freemason tunakutandika, baba askofu Freemason unatandikwa kwa jina la Yesu. Kama wewe ni Freemason, anza za taratibu. Anza za taratibu kuanza kuondoka. Tutapiga kweli kweli, na wewe unajua, na unayemwongea unafahamu. Kama wewe ni Freemason, anayeongea unamjua ni nani na unajua kazi yake. Ni wenye mwili tu hawawezi wakajua anayeongea. Lakini kama wewe ni Freemason au wewe ni mchawi, anayeongea unajua anaongea nani. Akibomoa panabomoka, akiharibu panaharibika, akiteketeza panateketea, akivunja panavunjika, akijenga panajengeka. Haleluya. Shato kosakapa yara masoko shapa. Twende taratibu. Biblia inasema na alipokosa mifano hakunena. Twende polepole. Sasa wakaanza duniani, wakaanza kutafuta wajengewe na nani.
Kwa sababu majengo haya sasa yameshajengwa, wajengewe na nani? Hakuna chuo cha ujenzi. Lakini wakaanza kufuatilia, je, huyo mfalme wa Tiro alikuwa hana watoto? Alikuwa hana wajukuu? Kulikuwa hakuna wanafamilia? Wakapatikana watu ambao wametunza dimension za ujenzi. Wakaanza sasa, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna wajenzi, kwa hiyo wajenzi wanaopatikana walikuwa wanalipwa hela za juu sana, fedha ambayo huwezi kufikiria, kwa sababu kwanza kanisa lilishakuwa kanisa la kiserikali. Roman Empire kupitia kanisa Katoliki ya wakati ule ilikuwa ndio imefanya kuwa dini ya kiserikali. Linapojengwa kanisa lina bajeti ya kiserikali. Inapojengwa kanisa lina nguvu ya kiserikali, fedha ya kiserikali ilikuwa inajenga makanisa yale, majengo yale. Wakaanza kutafuta watu kwenye karne ya kwanza na karne ya pili ile. Wakaanza kupata watu. Wakapata watu wale wale ambao walikuwa wamejenga kule Lebanon. Lakini kwa sababu kulikuwa hakuna university za kujenga, wajenzi walikuwa wachache sana. Kwa hiyo wakawapata watu, wakaanza kujenga. Wakaanza kujenga Ulaya. Wakaanza kuwa na society yao hawa wajenzi, kwa sababu ndio walikuwa watu wenye fedha kuliko mtu yoyote. Ndio walikuwa matrilionea wa wakati ule, maana hakuna mtu anayejenga. Wajenzi hao sasa wanakusanywa watu wawili watatu, wanaambiwa njoo mtujengee Ugiriki. Wanakwenda kule Ugiriki, wanalijenga jengo kwenye karne ya kwanza. Nimeona Ulaya, nilipokuwa Ulaya kwenye ziara ya nchi 15, kuna majengo yamejengwa karne ya kwanza, mengine karne ya pili. Ukienda Denmark utakuta majengo kule Sweden, Stockholm, na Denmark Copenhagen, majengo yamejengwa karne ya pili, marefu mpaka juu, hayana nondo, hayana chochote, na yamesimama. Walijenga wale kwa siri zile za dimension walizopata. Ukiyaona ni maajabu kwa leo. Kwa wakati wa nondo, kwa wakati wa sementi, kwa wakati wa shule za ujenzi, yale yalijengwa bila shule, ya ajabu. Kwa hiyo nisikilize vizuri, mimi mwenyewe nafurahi, maana nataka kuporomosha kombola. Ni roketi linataka kuporomoka, limehaliliwa na malaika wa mbinguni, na halikukosi, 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 halikukosi. Likikukosa kaokoke kwa dharura. Kama ni Freemason, kombola hili ikakukosa, nenda ukakate shauri kwa dharura leo, vinginevyo utamalizika. Haleluya, haleluya. Sasa kwa hiyo wakaanza kukusanywa. Sasa kwa sababu ilikuwa ndiyo biashara wakati ule yenye pesa nyingi, Denmark wanataka kujengewa, Italy wanataka kujengewa, Austria wanataka kujengewa, Uingereza wanataka kujengewa, lakini wajenzi wachache. Wachache wana pesa kama nini hawa wajenzi. Sasa hawa wajenzi wakaanza kuwa na chama chao, chama cha wajenzi wanaojenga makathedral. Ukitaka kujua, ingia hata kwenye internet uandike cathedral builders. Cathedral builders utakuta ni Freemason. Utaanza kujiuliza, mbona Freemason hawa ni mashetani, wamejengaje majengo? Kwa concept hiyo nitaanza kukwambia maana yake, na nitakwambia mkuu wa Freemason duniani ni nani, na nitakwambia wanatendaje kazi, nitakwambia hapa Tanzania wako wapi na mkuu wao ni nani, nitakwambia namna ya kuwatoboa, namna gani wanaharibu serikali ya Tanzania. Tutawapasua, tutawatoboa, teketeza kwa jina la Yesu. Haleluya! Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde itajazwa, kila palipopotoka atapasawazisha. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya, na utukufu wote wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili kwa pamoja watauona. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ni saa ya falme za dunia ziwe falme za mwana kondoo. Ni saa ya falme za dunia ziwe falme za mwana kondoo na za Bwana wetu Yesu Kristo. Hey! It is a time for all shakeable kingdoms to be uprooted. Only the unshakable kingdoms will remain. The kingdoms of the earth, the splendors of the earth, not only in Tanzania but everywhere.
It is a time for the kingdoms of darkness to be uprooted and the kingdom of Jesus be planted, and it will be planted. Upende usipende, ulie usilie, yeye ajaye amekuja. Amekwama mahali lakini karibu anamalizia safari yake. Yeye ajaye amekuja. He is coming. He is coming soon. Sasa kwa hiyo hawa wajenzi wakaanza chama chao. Na kwa sababu walikuwa ndio watu wenye pesa kuliko watu wote duniani, walikuwa ni wachache, wana chama chao na wana siri zao za namna ya kupata michoro ya rohoni kutoka kwa mjenzi wao, mfalme wa Tiro, ambaye wakati ule mfalme wa Tiro alikuwa ameshafariki tayari. Lakini yule Lucifer aliyekuwa anakaa ndani ya mfalme wa Tiro ndiyo yule ndiyo huyo huyo aliendelea kuwa mwenyekiti wa wajenzi waliokuwa wanafuata. Waulize Freemason, kansela wao ni nani? Anayewashauri ni nani? Twende polepole tufike mahala pazuri, na wewe baada ya hapa ukachambue mwenyewe sawa sawa ninachokwambia. Nikikwambia kitu kajitafutie mwenyewe habari hizi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo mabwana hawa wakaanza. Sikiliza vizuri, kuna wachungaji ni Freemason, na kuna maaskofu ni Freemason, na kuna mashehe ni Freemason, na kuna maparoko na mapapa Freemason. Unakumbuka vizuri, nataka nipeleke habari hizi hewani ili anayesikia asikie. Unajua kuna huyu Papa John Paulo wa pili. Nisikilize vizuri, wengine huwa hawajui kwa nini anaitwa Papa John Paulo wa pili. Huyo mzee aliyefariki yule mzee aliyefariki alikuwa anaitwa John Papa Paulo wa pili. Lakini kabla yake yeye, wale mliokuwa watu wazima mnakumbuka, alichaguliwa Papa John Paulo wa kwanza. Alipochaguliwa, tangu alipopewa upapa alifariki baada ya siku 30. Ndiyo akachaguliwa Papa John Paulo wa pili. Mnafahamu vizuri. Ukitaka kusoma vizuri kasome kwenye internet pia, Papa John Paulo wa kwanza. Huyu mzee alichaguliwa upapa baada ya siku 30 akafariki, akakutwa kwenye ikulu ya Vatican amefariki bila kujua amekufaje, na akufanyia uchunguzi alivyokufa, akapelekwa kuzikwa moja kwa moja. Nitakupa siri hizo nyuma yake, uhusiano na Freemason na mambo yanayotokea leo duniani. Kwa nini nakupa siri hizi? Nataka tubomoe, maana siwezi kubomoa mwenyewe. Nitatumia mkono wako kubomoa, nitatumia macho yako kubomoa, nitatumia masikio yako kubomoa. Wewe ukibomoa, mimi nimebomoa. Wewe ukiharibu, mimi nimeharibu. Wewe ukiteketeza, mimi nimeteketeza. Lazima tuteketeze. Wewe ni balozi wa Mungu. Wewe ndiye balozi wa Mungu. Wewe ndiye mkono wa Mungu. Wewe ndiye miguu ya Mungu. Wewe ndiye macho ya Mungu. Wewe ndiye kidole cha Mungu. Wewe ndiye uso wa Mungu duniani. Na lazima tutabomoa, tutabomoa. Shando kopo sapa. Nikupe background kidogo. John Paulo wa kwanza akachaguliwa. Alipochaguliwa, yule mzee alikuwa anampenda Mungu sana sana sana, yeye alikuwa anamaanisha. Lakini ndani ya Ukatoliki ilikuwa ni sehemu ya Freemason. Sasa alipochaguliwa yeye akawa papa, akaingia na nia kabisa ya kuungoa Freemason ndani ya kanisa Katoliki. Unajua, nikwambie neno, hata msikitini kuna watu wanaompenda Mungu kabisa. Mungu amejisazia watu kila mahali. Hata msikitini wapo watu wanaompenda Yesu kabisa. Mungu amewaweka kwa makusudi yake, wamekaa pale kwa makusudi yake. Hata kwenye makanisa yale mengine kuna wachache wanaompenda Yesu ambao Mungu amejisazia kwa ajili ya saa ya mwisho. Usifikiri hawapo. Eliya akasema, Bwana, nimebaki mimi peke yangu, watu wengine wote wameshamwabudu Baali, nimebaki mimi peke yangu, nifanyeje? Mungu akamwambia Eliya, Eliya, kuna watu 750 ambao goti lao halijawahi kupiga goti kwa Baali. Mungu amejisazia mabaki kutoka kanisa Katoliki, kutoka Anglikana, kutoka Lutherani, hata msikitini wamo mabaki ambao kwa saa yake Mungu anawaleta wawe chini ya mchungaji mmoja, watakuja wawe chini ya mchungaji Yesu.
Maana saa ya mwisho imefika, saa ya ufufuo na uzima. Amen. Shatokosapa. Mzee yule akachaguliwa Papa John Paulo wa kwanza, akaapishwa kuwa papa. Alipoingia mle ndani tu akaangalia ufreemason yuko wote pale, akawa na nia anataka kuungoa. Alipoanza hatua ya kwanza tu, baada ya siku 30 akakutwa kwenye chumba chake alishakufa zamani. Zamani. Angalia kwenye internet, uchunguzi Vatican ikakataa asifanyiwe uchunguzi, asifanyiwe postmortem kwamba amekufa kwa ajili ya nini, ikakataa azikwe hivyo hivyo, maana Vatican ni serikali. Akazikwa hivyo hivyo yule baba. Ndiye akachaguliwa sasa John Paulo wa pili, ambaye alikuwa ni wa kutoka Poland. Ndiyo huyo aliyekufa juzi juzi, akachaguliwa Benedict. Nakupa data hizo, kasome mwenyewe. Kama unabisha usisome Biblia, soma hata kwenye magazeti au internet. Utaona habari hizo ziko wima, ziko sawa. Lakini mimi ndiyo nichimbae, nataka kuchimba kisima cha maji safi. Baada ya visima vya maji safi vimefukiwa na kifusi, watu wamefukia visima vya kweli, vimewekewa mawe visima vya kweli, wamechimba visima vya uchafu na uovu. Leo nataka nifukie visima vya maji machungu na nichimbe visima vya maji safi, visima vya ufufuo na uzima, visima vya wokovu, visima vya uponyaji, visima vya uzima, visima vya mafanikio mapya. Haleluya, amen, haleluya. Mwamvuli juu, shando koposapa. Wewe ni askari, maana kweli hizi hazisikiki. Wewe ni askari, Mungu anakuandaa kama askari wa jeshi la Bwana. Tutakwenda kumarch kumbomoa shetani na malaika zake na waganga wake na wasoma nyota na wafuga majini na wezi wote na watu wa kila aina. Tutawabomoa kwa jina la Bwana. Wao wametuijia wakiwa na uchawi wao na matarasimu yao na hirizi zao na balaa zao na mikosi yao na laana zao na kuharibu mimba na mikosi na balaa. Sisi tunawajia kwa jina la Bwana, tunawakanyaga kama matope ya miguuni, tunawaseta kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Shatukusakapa. Sasa wale wajenzi wakaanza sasa kujikusanya, kwa sababu walikuwa wajenzi wanapokea mahesabu kutoka kwenye ufalme wa giza, ulimwengu wa giza. Hakukuwa na shule. Kwa hiyo wale wajenzi walikuwa na eneo lao, wana chama chao, wanaitwa Masons. Masons. Wale wale waliojenga hekalu la Mfalme Sulemani, Masons, wakawa na chama chao wanaitwa Masons. Lakini wakaanza kusema, sisi kwa sababu tunajenga makanisa, kwenye makanisa tutajenga bure. Ndio maana wakaanza kuitwa wajenzi wa bure, Freemasonry. Lakini haikuwa bure. Watu walikuwa nadhani ni bure, sio bure. Wakilijenga jengo wanaweka kitu ndani, baadaye wanawachukua wote mnaokaa ndani ya hilo jengo. Mnakuwa miili ni watu, lakini ndani mmekwenda kufanya kazi zao. Twende polepole, alafu baadaye utanipata vizuri. Sasa sikiliza vizuri. Namuona kuna mtu roho yake imeanza kulukaluka. Usilukaluke, tulia nikufanyie operation. Tulia. Bila ganzi, bila nusu kaputi. Tulia vizuri. Usianze kulukaluka ovyo. Tulia. Sasa wakaanza wale wajenzi kuwa na vyama vyao, chama cha wajenzi. Walikuwa wanaitwa Freemasonry. Lakini ndio waliokuwa na pesa kuliko wote. Lakini ujenzi wao wanapokea siri za mahesabu kutoka kwenye ulimwengu wa giza. Wanakusanyika mahali. Walikuwa na vijumba vyao vya siri. Wanaogopa mtu mwingine asije akajua mahesabu yao, biashara yao ikaharibika. Kwa hiyo wanakuwa na kinyumba chao ambao wao wanajua. Na ili wajue wanaweka alama kwenye nyumba yao. Inakuwepo nyumba ambayo imewekewa alama, ili mjenzi mwingine akitokea nchi nyingine akiangalia juu ya nyumba hii anajua nyumba hii mwenzangu anafanya kazi ya Freemason. Wanakusanyika usiku. Alama zao mojawapo nitakutajia nikiwa naendelea na somo hilo.
Uelewe vizuri, ukiona alama hiyo kwenye gari la mtu au kwenye nyumba ya mtu au mtu anafanya, unajua ni Freemason yule. Kaa naye mbali, cheza naye kwa mahesabu, mbomoe hata kama ni baba yako, mtikise hata kama ni mjomba, shambulia kwa kwenda mbele, usimwache. Shandukuposapa. Sasa wakaanza kuwa na sehemu yao ya kukusanyika. Sasa wanajikusanya mahali, wanaongea siri zao. Bwana, nimepata tenda ya kwenda kujenga cathedral. Cathedral ni jengo la kanisa ambalo ndani yake kuna kiti cha askofu mkuu, linaitwa cathedral. Unaposema cathedral sio kanisa tu la kawaida. Cathedral maana yake ni jengo la kanisa, lakini ndani lazima kuwe na kiti cha askofu mkuu, linaitwa cathedral. Sasa Kiswahili sio inaitwaje? Cathedral ni Kiingereza. Sasa unasikia tunasema cathedral, cathedral. Ukisikia cathedral maana yake ndani kuna kiti cha askofu mkuu. Anasariji pale askofu mkuu ana kiti chake. Sasa kwa hiyo wakaanza kukusanyika. Wanapokusanyika wanajadiliana, nimepata tenda ya kujenga jengo Denmark. Anajadiliana na wenzake, jengo kubwa gani? Wamesema jengo hili liwe kubwa sana. Sasa katikati yetu kuna mtu ambaye alishawahi kupokea mahesabu ya kujenga jengo la ukubwa huu. Wanasema bwana, katikati yetu wanaulizana wako wawili au watatu, wanaulizana, wanasema bwana, hamna mtu. Wanasema lazima sasa tutoe kafara ili yule mkuu wetu mjenzi aje atusaidie kutupa mahesabu. Kwa hiyo wanakuwa wamefunga milango yao, wanatoa kafara. Kafara zao tangu zamani ni damu za watoto wachanga. Wanapotoa kafara wanaweka kiti pale kwenye kikao kabisa usiku. Alafu shetani kabisa Lucifer anatokea mwenyewe. Anakaa pale kwenye kiti pamoja nao. Anaanza kuwapa mahesabu. Yule yule aliyekuwa ndani ya mfalme wa Tiro zamani, yule yule ambaye ndiye mfalme wa Tiro aliyeambiwa umeanguka nyota ya asubuhi, anatokea kwenye kiti. Anaanza kuwapa mipango kwamba kwenye jengo hili mimi shetani ndio mjenzi wa dunia. Kuna mjenzi wa dunia na mjenzi wa mbingu. Yesu alipotaka kwenda duniani mbinguni akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia, kwa maana naenda kuandalia makao. Lile neno kuandalia makao, naenda kujenga makao. Biblia ya Kiingereza inasema I am going to prepare mansions for you. Mansions ni majengo makubwa yaliyojengwa. Yesu ni mjenzi wa majengo ya mbinguni. Shetani ni mjenzi wa dunia, anaijenga dunia, maana yeye ni mfalme wa dunia. Yesu amekwenda kuandaa makao, anatujengea makao, makao ya ajabu, makao ya milele, makao mema. Mjenzi ni Yesu. Ndiyo maana unaona kwa imani Nuhu alipoambiwa, Ibrahim alipoambiwa aondoke akaondoka, maana alimwamini yeye ambaye mwenye uwezo wa kujenga makao ya milele. Utaona mjenzi wa majengo ya mbinguni ni Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe. Mjenzi wa duniani ni shetani, ameijenga dunia. Ameijenga dunia. Hey, Mungu aliumba New York. Mungu aliumba New York. Mungu aliumba Marekani, lakini wa Marekani wamejenga New York. Mungu aliumba Marekani, lakini wa Marekani ndio wamejenga New York. Mungu aliumba Tanzania, lakini wa Tanzania ndio wamejenga Dar es Salaam. Lazima uone tofauti. Mungu hakuiumba Dar es Salaam, mmejenga watu wa hapa. Dar es Salaam, Tanzania, New York imejengwa na watu wa hapa. Bahati nzuri nimesafiri kwenye majengo makubwa yote ya dunia hii. Ukianzia kwenye miji mikubwa kama Hong Kong, kama Tokyo, kama New York. Majengo makubwa ya dunia ni hekima ya dunia hii yote ambayo mwisho wake inapita. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo hawa watu wakaanza kukusanyika. Wanaanza kuulizana, jamani, nimepata tenda ya kujenga. Sasa jengo la ukubwa fulani. Kuna mtu mwenye mahesabu kati yetu? Hakuna mwenye mahesabu. Basi tufanyeje? Tutoe kafara, tumkaribishe mkuu wetu, wana mkuu wao, mfalme wa Tiro, ambaye ni Lucifer, shetani, sio pepo, sio jini, Lucifer mwenyewe, maana ndio mjenzi mkuu. Wanatoa kafara kwa siku zote, wanachinja Wanatoa kafara ama ya damu ya watoto ama ya watu wazima, wanamwaga pale. Wana ibada yao. Wanaanza ibada ya kishetani, wanaanza kuruka. Baadaye shetani mwenyewe anatokea, anakaa kwenye kiti kama mtu, kama binadamu. Nilikufundisha asili ya malaika. Malaika wanaweza wakavaa maumbo mbalimbali, ama umbo la mtu ama la kifuu cha nazi. Shetani naye ni malaika. Wakapiga malaika Mikaeli akapigana na yule joka na malaika zake. Kwa hiyo shetani anatokea anakaa kwenye kiti. Wanaanza kumuuliza, sasa jengo hili tunataka kujenga, tufanyeje? Anaanza kuwapa mahesabu. Anawaambia kwa jengo hili fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na anawaambia wekeni na ishara zangu ili lionekane jengo hilo ni mali yangu. Ana ishara zake. Utaona ishara mojawapo ni kama vile alama ya pembe tatu. Utaiona alama ya pembe tatu, lakini pale kwa juu ina kajicho. Kama ukiangalia kwenye dola ya Marekani, utaiona dola ya Marekani ina pembe tatu, lakini pembe tatu hiyo kwa juu ina kajicho. Hiyo ni alama ya Freemason. Linaitwa jicho la Lucifer, jicho la shetani. Ukiwa unatembea nako kale jicho la shetani. Ndio maana unaiona dola ni hela yenye nguvu duniani kwa sababu ya uchumi wa kifreemason. Nitakuonyesha baadaye tena na tena. Kwa hiyo utaona alama ya bikali, zile bikali wanazocholea wanafunzi. Unaiona alama ya bikali, bikali kabisa. Ukiona mahala popote pamechorwa ile bikali, bikali ni moja ya alama zao. Utaona alama mbalimbali ambazo nitakwambia tukiwa tunaendelea. Na nakutangazia kwa taarifa yako, kuanzia Ijumaa ijayo, Ijumaa ijayo wote tunaanza maombi ya kufunga na kuomba. Tunabomoa mpaka kieleweke, tunashambulia mpaka kieleweke. Haleluya. Sasa wanatoa kafara wachache. Wanapotoa kafara, Lucifer, shetani anakuja, lakini ana umbo la mtu. Anaanza kuambia Bwana, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mkajenge jengo hilo, lakini muweke na alama zangu. Muweke alama hii na alama hii na alama hii na alama hii na alama hii. Na mkimaliza kulijenga mliweke wakfu kwa ajili yangu mimi, ni la kwangu. Anawapa mahesabu. Kwa hiyo wakienda, wakifika mahali wanajenga. Unashangaa jengo limepandishwa juu kweli kweli, kwa mahesabu, kwa dimension zao juu kweli kweli. Linapanda, linakwenda, linamalizika. Wanalipwa mamilioni ya fedha. Wakawa ndio watu matajiri kuliko wote duniani wakati ule. Wakaitwa Freemasonry. Maana yake ni wajenzi wa bure, wanajenga kwa bure. Freemasonry. Sasa wakaendelea kuongezeka. Watu wengine wanajiunga wachache, na mimi jamaa nataka utajiri kutokana na ujenzi huu, nataka utajiri. Mtu anayetaka utajiri wanamkaribisha na yeye anaanza kuhudhuria hiyo mikutano yao ya siri. Mikutano hiyo ilikuwa ya siri kwa nini? Ilikuwa ya siri kwa sababu kuna wakati shetani lazima aje. Shetani hawezi kutokea kama hapa tuna kwenye ibada, hawezi. Lazima mpe mazingira, apewe sadaka, apewe kafara, ndiyo atokee. Wakaendelea namna hiyo, wakaendelea kuwa matajiri kuliko wote, mamilionea, wajenzi wanajenga. Wakaendelea kuwa wanakutana, panapotokea jambo lolote wanakutana. Baadhi ya mambo walioanza kufanya mengine, wakaanza kuwa na fedha, wakaanza kuwa na ushawishi kwenye tawala za dunia, kwamba wanaanza kuona, kwa mfano Uingereza, majengo ya Uingereza tunatakiwa kujenga sisi, lakini sasa inavyoonekana waziri mkuu wa Uingereza aliyechaguliwa hatutaki sisi. Kwa hiyo wanapenya kwa siri, wanaweka kiongozi wao. Wakaanza kuwa na idara ya kuweka viongozi madarakani. Tukimweka kiongozi fulani madarakani, tutaweza kupata ujenzi vizuri, tutapata tenda. Wakawa na department ya kuweka viongozi. Sikiliza vizuri. Wakaanza kuongezeka, kukaanza kuwa sasa na nyumba zao za kukutania usiku, wanakutana. Lakini mtu mwingine hawezi kujua nyumba mpaka aweze kusoma alama. Ukiweza kusoma alama, unajua hapa wako wenzangu. Ni kama walivyo wachawi. Mchawi Aliyetoka Kilombero Ifakara akiingia Dar es Salaam, akitua stendi ya Dar es Salaam ya basi, akiangalia hivi atamwona mchawi mwenzake. Wana alama zao, wanachata, wanachapa. Akimwangalia mtu anajua ni mwenzangu, wanasalimiana, habari za sasa hivi, salama, ase umefika lini hapa? Nimeingia na basi ya kutoka Ifakara leo. Mnakutana wapi? Tunakutana Mbuyu wa Best Bite pale. Ah, nitakuja. Wanafahamiana, kuna alama zao, kuna ishara zao. Ni kama ambavyo wewe unatembea, kuna wakati unakuwa unatembea unamuona mtu, moyoni mwako unaanza kujisikia kama ameokoka vile. Ni kama mlokole huyu bwana, ni kama ameokoka. Kuna wakati mwingine unamuona midomo anachezesha chezesha, unajua mlokole huyu, bila shaka mlokole. Au ukimsikia anavyoongea, ukimsikia anaongea, unajua kwa neema ya Mungu, unajua mlokole huyu. Wanatambuana. Hata wao wanaweka alama kwenye majengo kwa ajili ya kutambuana. Wakaendelea kuongezeka, lakini mkuu wao anayewashaurisha, anayewapa mashauri ni Lucifer mwenyewe, shetani mwenyewe. Wameendelea kujenga majengo. Mwanzoni walikuwa wanajenga tu majengo ya makanisa, majengo ya makanisa, makathedro. Ndiyo maana wakaita Freemason, kwa sababu walikuwa wanamiliki fedha nyingi kwa kujenga majengo ya makanisa, wajenzi wa majengo ya makanisa. Sikiliza vizuri. Ndiyo maana unaweza kushangaa kwa nini uko mgonjwa, ukaenda kwenye kanisa la kidini unaambiwa vumilia tu, Mungu atakusaidia. Vumilia tu, vumilia tu, vumilia tu, vumilia tu. Nivumilie kivipi na kufa? Vumilia. Nivumilie, nimezidiwa, nasikia pumzi na kaba. Vumilia tu. Wakiona pumzi na kaba wanakuletea sakramenti. Unapata kimkate, unajifia, unaondoka moja kwa moja jehanamu. Kwa hiyo kwenye karne ya 16, kwenye karne ya 16 wakaendelea kujiimarisha. Walikuwa ndio watu wenye fedha nyingi kuliko mtu yote duniani. Kwenye karne ya 15 wakaendelea kuimarika. Wakaanza kusema badala ya kujenga majengo tu, tuanze kumiliki njia mbalimbali za uchumi. Sio tu majengo sasa, tuanze kumiliki njia mbalimbali za uchumi. Tangu kwenye karne hiyo ya 16 wakaanza kujijenga, 15 na 16. Wakasema badala ya kukutana kwenye nyumba za watu, tutafute mahali maalum pa